Leo nitakuhadithia hadithi ya mtoto aliyezaliwa bila ya kusikia na hata kuzungumza, lakini siku moja alikuja kuzungumza mbele ya mahakama na kuishangaza kaumu yote katika mahakama hiyo. Najua itakushangaza kwa dunia ya sasa, tunajua kwamba ni miujiza ama ni maajabu kumwona mtoto ambaye hajawahi kuzungumza tangu azaliwe kwake, lakini miaka kupita kuja kuzungumza. Ni mshangao mkubwa sana. Lakini leo hii nitaenda kukufundisha ama na pia kukusimulia katika hadithi hii, kukupa fursa kubwa na kubadilisha imani ya matendo na hata imani ya moyo wako pia. Katika hadithi hii leo sio tu ya paukwa pakawa, lakini ni hadithi ambayo tangu enzi za mabibi na babu zetu waliwahi kutuhadithia na kutusimulia, ingawaje kwa sasa ni mnasaba mkubwa mno kwa maisha yetu tulionayo haya sasa hivi. Hadithi inatueleza kuwa katika kijiji cha huko wana fulani, ambapo inatoka miongoni mwa jamii za Watanzania, alikuwepo mwanamke aliyekuwa ni mjamzito, anataka kukaribia kujifungua, lakini aliwahi kuomba ruhusa kwa mume wake ili kwenda nyumbani kwa ajili ya kujifungua mtoto huyo. Na kama tunavyojua mila na desturi za baadhi ya Watanzania, akina mama mjamzito anapokaribia kutaka kujifungua kwa miezi michache, basi huenda nyumbani ili kupata baadhi ya huduma kama vile mama mzazi. Hadithi inasema kuwa katika kijiji hicho cha wana fulani, mwanamke huyu aliomba ruhusa kwa mume wake, na kwa bahati mume alimruhusu ili aende kujifungulia nyumbani kwao. Kwa bahati siku ziliwadia, mama huyo alienda nyumbani kwao na kuanza kuondoka kutoka kwake ama kwa mume wake na kuanza safari kuelekea nyumbani kwao. Lakini tukumbuke kuwa zamani kulikuwa hakuna usafiri wa gari wala Honda, isipokuwa baskeli pekee kwa mtu mmoja mmoja. Na mama huyu alianza kutembea taratibu na kuelekea nyumbani kwao. Wakati anapotembea safari yake ya miguu, alikutana na msafara ambao unatembea uliobeba jeneza juu yake ili kwenda kuusitiri na kuhifadhi mwili ule. Na ndipo mama huyu alipoamua kujificha pembeni ili msafara huo uweze kupita. Na tukumbuke kuwa siku zote unapopita msafara wa maiti ama jeneza, mwanamke anapaswa kujificha pembeni ama kuficha uso wake ili msafara huo upite. Lakini kwa upande wa wanaume ni vyema na busara kusindikiza ama kuongozana pamoja na msafara huo. Ndicho alichokifanya mama huyu, kujificha pembeni na aupishe ule msafara wa jeneza uweze kumalizika na kwenda kusitiri mwili ambao umebebwa juu ya mikono na mabega ya viumbe hawa binadamu. Hadithi ikatueleza kuwa wakati msafara huo unapita, mama huyo alivyojificha pembeni, kama tunavyojua baadhi ya mashekhe wanasema kuwa maiti siku zote huzungumza na pia kusikia, lakini sisi anachokizungumza ni vigumu kukisikia katika masikio yetu, ama kuzungumza kuona macho yetu hawezi kuona kile ambacho anakizungumza. Maajabu yalitokezea wakati msafara huo unapita. Hadithi inasema kuwa maiti ilizungumza baina yake na mtoto ambaye yupo katika tumbo la mama yule aliyokuwa mjamzito. Maiti ilimnasihi yule mtoto ambaye yupo katika tumbo la mama yake na kumwambia kuwa karibu katika ulimwengu ambao mimi nimetoka na naenda katika safari yangu ya makazi yangu ya milele. Nasaha zangu kwako ni kuwa makini na wale ambao watakao kupokea, maana hujui nani ambaye atakupokea kwa wema na nani ambaye atakupokea kwa ubaya. Hadithi ikazidi kutuambia, siku hatimaye ikafika, mama huyo akapata bahati ya kujifungua Na kupata mtoto wa kiume, mtoto pekee aliyekuja na taswira nzuri ya uso wake, nywele nzuri, umbo zuri na hata muonekano mzuri katika macho ya watu. Lakini Mungu alimnyima kusikia na hata kuzungumza pia, kwa maana mtoto huyo hakuweza kuzungumza wala kusikia kile ambacho sisi tutakizungumza. Takriban miaka ikapita, hadithi ikazidi kutusimulia kwa mtoto huyo alifika kwa ulingano wa miaka 10 na kupata misukosuko mengi katika maisha yake ya jamii. Watu baadhi wakamtenga, lakini baadhi wakaweza kucheza naye. Siku moja miongoni mwa siku, hadithi imetuambia kuwa mtoto huyu wakati anacheza na watoto wenzake, kama tunavyojua siku zote watoto wanavyocheza ni lazima kugombana, kupigana na hata kuumizana. Ndiyo tunajua kuwa ni uchezaji wao na hata ukuaji wao pia. Wakati wa kucheza kwao kimekuja kutokea kile ambacho kila mmoja kilikuja kumshangaza. Miongoni mwa mtoto ambaye mwenye jirani wa mwana fulani alikuja kupata majeraha na mtoto mwingine wa jirani na kuumizwa kichwa chake na hata kupelekea kuharibika vibaya kwa kichwa na baadhi ya mishipa kuweza kuharibika. Lakini mama wa yule mtoto mwana fulani aliona ili kumnusuru mtoto wake kuamua kumsingizia kesi na lawama yule mtoto ambaye Mungu alimpa udhaifu wa kutokusikia na wala kutokuzungumza, kwa lengo la kumnusuru mtoto wake na kumweka sehemu ambayo ni salama. Hadithi ikatusogeza mbele na kutuambia kuwa kesi ile ilikuwa ni ngumu na kubwa sana, na hadi kupelekea kufika kwa mahakamani kwa lengo la kupata ufafanuzi na kupatikana haki. Ndipo mtoto yule ambaye aliyekuwa hasikii wala kuzungumza alipopatiwa nafasi ya kujitetea. Kama tunavyojua lugha ya alama zipo na zinatumika, ndiyo ilikuja kutumika hapa. Lakini maajabu yalikuja kutokea kwa mtoto huyu alipopewa nafasi ya kuzungumza na kuanza kutoa sauti yake kwa mara ya kwanza, na hata kusema pia, mimi kile ambacho kimeweza kutokezea sijawahi na sina dhamana ya kuweza kukizungumza kwa siku ya leo, isipokuwa kujitetea mimi mwenyewe. Mahakama hiyo ikashangazwa, na hata jaji pia akaanza kuuliza, wewe hakuwahi kuzungumza wala kusikia, inakuwaje leo umeanza kuzungumza na kusikia kile ambacho tunakizungumza? Hadithi ikatusogeza mbele na kutuambia kuwa kesi ile ilifika hadi mahakamani ili kupata ufafanuzi na kupatikana kwa haki, maana yule mtoto aliumia vibaya sana na hadi kupelekea kichwa chake kuharibika na baadhi ya mishipa ya damu kuweza kuharibika. Ndipo kesi hiyo ikaweza kufika hadi mahakamani. Lakini ndipo ulipofika muda wa yule mtoto Mungu alimpatia udhaifu wa kutokusikia wala kuzungumza, kupatiwa nafasi ya kuzungumza naye kujitetea. Hapo maajabu ndipo alipoweza kutokea, na mtoto huyo alipoanza kutoa sauti kwa mara yake ya kwanza mbele ya mahakama hiyo. Hatimaye, na ndipo hapo mtoto huyo alipokuja kutukumbusha sasa, baada ya pale kuulizwa na jaji, kwa nini wewe leo umeweza kutoa sauti yako na kusikia na haujawahi kuzungumza wala kusikia katika maisha yako? Ndipo alipotukumbusha na kutuambia, wakati mimi takriban miaka 10 iliyopita kabla ya kuzaliwa kwangu, mimi nilipewa usia wakati siku mama aenda kujifungua nyumbani kwao. Ulipita msafara wa jeneza na mimi maiti yule akanihusia na kuniambia kuwa makini na hao ambao watakupokea. Mimi nimetoka huko ambako wewe unakuja, haujui nani ambaye atakupokea kwa wema ama utaishi naye kwa wema. Binadamu tunatofautiana tabia, tunatofautiana na hata desturi zetu katika maisha haya. Na ndio leo nimeamini kile ambacho Mimi nilihusiwa ama na kushauriwa na ile maiti iliyopita mbele yangu wakati mimi nipo katika tumbo la mama yangu. Kutokana na hadithi hii kwa siku ya leo, na imani umebadilika matendo yako na hata imani yako kwa upande wako wewe. Ni vyema kuwa makini na wale ambao watakupokea katika maisha haya. Usiwe mjuaji wala usiwe mwenye kiburi kwa kile ambacho wewe unaambiwa. Ni vyema kuwa mwerevu, lakini pia kuwa mfafanuzi wa mambo ili kuwa salama na sikio lako, kuwa salama na mdomo wako na hata macho yako na mwili kwa ujumla. Hadi hapa na ndio mwisho hadithi hii, na funzo kubwa na imani imepatikana kwa siku ya leo hii. Mimi ni Seif bin Baruk, Sauti ya Mwafrika.